Yes, mtazamaji wa Lumen Online TV lakini pia msikilizaji wa Lumen FM 91.7 Arusha, tunasikia kwa uzuri kabisa kanda ya kaskazini kwa ujumla. Leo tupo katika uwanja wa Black Rhino hapa Academy ambapo timu ya Azam FC matajiri hawa kutoka katika soka la Tanzania wameweka kambi hapa ambayo wanajiandaa na msimu ujao, ambapo tutaungana leo hii na mkuu wa kitengo cha habari Azam FC Thabit Zakaria Zaka za kazi, wao wanapenda kumuita Google inayotembea, na tutazungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na maendeleo ya timu ya Azam FC katika kambi hii hapa ndani ya wilaya ya Karatu. Babu Zaka za kazi, habari ya wakati huu?
Na habari ni njema, Karatu ni njema, hali ya hewa ni nzuri, uwanja mzuri, tuko kwenye mazingira mazuri sana.
Mnajisikiaje kuwa hapa?
Tunajisikia salama sana. Imekuwa kambi ya mafanikio makubwa kwa sababu umekaa katika sehemu ambayo haina mkusanyiko wa watu wengi, hakuna usumbufu, hakuna, ni tofauti na kambi ambazo tumekuwa tukikaa hivi karibuni kwa miaka misimu minne mitano nyuma. Tumekuwa tukienda kwenye miji mikubwa ambapo kuna watu wengi sana, ina wakati mwingine inapoteza focus. Lakini hapa mko nyinyi tu, kila kitu kinakuja uwanjani, tuko peke yetu, kwa mazingira mazuri sana.
Wazo la kuja Karatu lilitokana na nini? Kwa sababu si maeneo ambayo tumeshazoea kuona kwamba timu nyingi zinakuja kufanya kambi hapa.
Ya, ni kwamba tulitaka kubadilisha safari hii kwa sababu misimu mingine iliyopita tulikuwa tukienda katika nchi ambazo zina joto sana. Tulikuwa Tunisia, tulikuwa Morocco, tulikuwa Misri. Kipindi kama hiki joto ni kali sana kule. Tukasema hivi sasa tuende katika mazingira ambayo yana hali ya hewa tofauti. Lakini pia sehemu yenye mwinuko kidogo, unajua high altitude inatengeneza ina pressure ndogo kidogo, kwa hiyo inatengeneza kidogo ugumu wa kupumua kwa wachezaji ambao mkirudi kwenye hali ya kawaida ile inakuwa advantage. Kwa hiyo tukaona hiyo baada ya kuassess maeneo yote hapa nchini ambayo yanaweza kufanya kitu kama hicho, tukaona Karatu ni sehemu nzuri zaidi.
Okay. Tangu umefika mpaka sasa tunatamani kufahamu maendeleo ya timu kwa ujumla yako vipi Zaka?
Ya maendeleo ni mazuri, maendeleo mazuri sana, timu inafanya mazoezi vizuri, mipango inakwenda kama tulivyotarajia. So mpaka sasa tuko ndani ya wakati na kila kitu kinakwenda vizuri, programu inafuatwa kama ilivyokuwa, na tutakuwa hapa Karatu hadi Agosti 15, tutatoka tutaenda Rwanda kumalizia wiki mbili zingine kule, tutakuwa kule hadi tarehe 30 tutarudi, tutakuwa tumemaliza pre-season. Sasa tunasubiri msimu kuanza.
Sawa. Mpaka sasa hivi pengine timu imekwisha kamilika au na wachezaji wangapi mko nao kambini na wangapi bado hawajaweza kuwasili hapa kambini?
Ya, wachezaji wapo kambini wako 27 27 hivi. Kama ongezeka Blanco amekuwa 27 kwa sababu alikuwa hajafika. Atakuja Mustafa Mohamed atakuwa 28. Halafu kuna wale ambao wako timu ya taifa na of course kuna wengine hatujasajili bado. Watakuwepo wengine.
Kwamba bado mjamaliza?
Hatujamaliza. Kwa hiyo tutakuwa na wengi sana. Ya, ni hivyo, kikosi kikubwa sana tunacho.
Okay. Msimu huu tumeona mmesajili wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wazuri kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna mchezaji mpya mmemuongeza, lakini pia umetueleza kwamba Blanco amerejea. Lakini pia Mustafa golikipa huyu ambaye msimu uliopita alikuwa anacheza bado naye hajaweza kuwasili hapa. Upana wa kikosi na maingizo mapya ni kwa namna gani mwalimu ameweza kuridhishwa ama uongozi wa timu kwa ujumla?
Of course uongozi wa timu unaridhishwa kupitia jicho la mwalimu. Yaani mwalimu anavyoona yeye akitoa ripoti kwa mimi kikosi kinanitosha, ndio na uongozi unakuwa umeridhika hapo. Kwa sababu uongozi kama uongozi hauna cha kuwafanyia wachezaji. Yaani wachezaji hawa ni kama mchele unaotakiwa upikwe wali, sasa mpishi ni mwalimu. Unafahamu eh? Kwa hiyo yeye ndio atakayesema mchele unanitosha au haunitoshi. So far anasema hakuna shida na kikosi kilichopo hadi wafike wote, yani mpaka wafike wote wale kwa timu ya taifa, hao wengine watakao watasajiliwa wataingia. Baada ya pale sasa ndio utachekecha au nini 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 kiwe.
Mmemaliza usajili?
Bado nimesema bado kuna watu wanakuja.
Kama wangapi? Maana kuna majina yanatajwa tajwa Zaka. Tujuze au bado ni siri za kambi?
Bado siri.
Kama wangapi?
Hiyo nayo ni siri pia.
Eneo la golikipa vipi? Aishi Manula ameongezeka, Foba yuko pia Mohamed. Taarifa zinasema sema kwenye vijiwe vya kidigitali kwamba pengine labda mnaweza mkaachana na Mohamed. Kuna ukweli wowote Zaka?
Swala la nani anakuja, nani anaondoka, nani nini, sio taarifa zake bado.
Yeah.
Kwa hiyo sio muhimu sana sasa. Ya wakati ukifika tutashughulika na hilo, lakini kwa sasa acha tu timu iliyoko mazoezini iendelee na mazoezi.
Msimu huu mmeshusha kocha mwenye historia kubwa, mwenye CV kubwa pengine katika makocha wote wanaofundisha katika ligi yetu hapa nyumbani Tanzania, Florent Ibenge, kocha mwenye kombe, mwenye medali, sio tu medali, amechukua kombe la CAF. Kwenu nyie kuwa na kocha mwenye profile kubwa kiasi hichi, kipi ambacho mmekitazamia zaidi?
Sisi tumekuwa na makocha wa design hii kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Sisi ndio timu ya kwanza Tanzania kuleta kocha ambaye ashachukua taji la Afrika. Tulimleta hapa Joseph Marius Omog 2013.
Yeah.
Tukaja tukamleta Rachid Taoussi juzi tu hapa, naye ni bingwa Afrika. So tumekuwa na hawa, lakini lazima unapiga hatua moja mbele. Kwa hiyo anayekuja awe bora, awe na rekodi kubwa zaidi ya aliyeondoka. Kwa hiyo Tausi nani Ibenge amekuwa hivyo. Tunatarajia uzoefu wake, maarifa yake itufanyie kitu, kwa sababu tunataka kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ukitaka safari kufika salama, tafuta dereva na kujua kunakoenda. Usitake tu kwenda nitauliza njiani, hapana. Kama unapata watu wanaokujua wakusaidie kwenda. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba huyu anajua tunakoenda, ni dereva mzuri, atatufikisha tunakotaka kwenda.
Quality yake inaendana na wachezaji waliopo kwenye timu.
Hiyo ni kazi yake yeye. Amepewa mamlaka kwamba kama nadhani wachezaji hawamtoshi, suggest wachezaji wengine, na hata nilipokuambia kama kuna watu watakuja, hiyo kazi kaachiwa yeye. Kwa hiyo ni jambo akisema tena wasije basi ni yeye. Kwa hiyo kila kitu kinabaki kwa kwake.
Sawa. Azam FC msimu huu, tunatamani kufahamu pengine kwa sababu mnakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, na msimu uliopita hamkufika katika hatua za mbali, na malengo yenu mmekuwa kama ambavyo mnasema timu bora, bidhaa bora. Malengo yenu mfanye vizuri zaidi. Natamani kuanzia hapa, yapi malengo yenu msimu huu kwenye ligi ya ndani kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia mashindano ya kimataifa?
Umeshasema malengo ni hayo, si malengo yetu ni kufanya bora zaidi ya tulifanya kabla. So hata safari hii tufanye bora zaidi ya tulifanya kabla kwenye mashindano yote tunayoshiriki, na ndio kazi ambayo amepewa mwalimu, ahakikishe timu inakuwa bora na inapata matokeo bora kuliko ambayo ishayapata hapo kabla.
Unaona kwa maandalizi haya mnaweza mkafikia Zaka, kwa sababu miaka hivi karibuni kama nyinyi wenyewe hamkutegemea kile mlichokutana nacho.
Hiyo sasa ni kwa muda huu sio wa kutabiri tena.
Ndio.
Muda huu acha mwalimu afanye kazi yake kwanza. Haya mambo tutazungumza mwisho. Lakini kwa sasa kazi kwa mwalimu, anaandaa timu yake, yeye ndo aiandae timu, aitengeneze vizuri ili iweze kufika na kutaka kufika.
Okay. Sawa, kipi ambacho mashabiki wa Azam FC wakitegemea katika msimu ambao unakuja? Lakini kabla hapo tumeona pia mlitoa jezi mapema sana. Na pengine kuna wakazi sasa hivi wa Arusha, wa Karatu wanakusikiliza na kutazama kwenye issue ya jezi hapa, na kwa sababu mmekuwa ni timu ambayo mnapata mashabiki wapya kila siku. Yeah.
Ya jezi zipo kwa hapa Karatu, jezi zipo, yani ujio wa Azam FC katika ile crew nzima Azam FC imekuja na watu wa kuuza jezi. Kwa hiyo hapa zipo tayari zinauzwa. Arusha mjini kuna maajenti wetu ambao tayari wameshapewa mzigo. Watu wakitembelea kwenye akaunti zetu za Instagram, mitandao ya kijamii yote wataona na wanaweza kuwafuatilia hao maagent kwa sababu tunaweka namba pale, majina yao, kwa hiyo unaweza kuwapata mule. Lakini Arusha mjini wapo, Karatu tupo wenyewe, tupo hapa na tunaangalia mipango kama atapatikana agent tumwachie kazi hiyo, maisha yaendelee.
Bei zake ziko vipi?
Jezi shilingi 30,000. Jezi 30,000, lakini kuna of course ni jezi.
Yeah.
Jezi 30,000 zipo.
Okay, sawa sawa. Mashabiki unawaambia nini sasa kuelekea katika msimu mpya wa mashindano?
Sitaki kuahidi kitu kikubwa sana mapema. Ninachowaambia kwamba kila mtu afanye jambo, acheze nafasi yake kwa wakati husika. Kwa kipindi kama hiki shabiki anatakiwa anunue jezi sana. Wewe nunua jezi sana. Na narudia kila siku, nunua jezi, andika jina la mchezaji unayempenda kwa sababu wachezaji wako wote unaowapenda wewe watabaki. Ukiona wewe huyu mchezaji umpendi, basi labda ndo utakuwa na shaka, lakini kama shabiki wa Azam FC anampenda mchezaji fulani, huyu mchezaji atakuwepo tu msimu ujao.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba sijui Faisal anaondoka sijui na nini?
Hakuna mchezaji anayeondoka. Mchezaji ambaye shabiki wa Azam FC anampenda, hamna atakayeondoka. Kwa hiyo mashabiki wanunue jezi kwa wingi na waandike majina ya wachezaji wanaowapenda, kwa sababu ukinunua kwa mfano jezi ya blue, ukanunua tatu, ukivaa leo na kesho utaonekana hujabadilisha. Kwa hiyo andika majina tofauti ya wachezaji. Andika Dudu, ukiweka pale Dudu, ukivaa kesho umevaa Faisal, unaona hii ya jana na hii tofauti. Alafu maisha yanakuwa mazuri sana.
Hapo msimu ujao Zaka Dudu, afu kuna Faisal, Feitoto Dudu. Balaa zito hilo.
Wengine hujawaona.
Yeah.
Kuna wengine wana hatari.
Kwamba wengine bado. Yeah. Blanco naambiwa sasa hivi amepunguza nanili. Yuko fiti zaidi ya msimu uliopita.
Blanco ndo ameingia, amefika jana na leo ndo amekuja, session ya mazoezi hakuna.
Yeah.
So kuanzia kesho atakuwa na session yake. Tutaangalia ukitaka kuwa, lakini vitu vingine vitakuja kidogo kidogo kwa mbele.
Sawa sawa.
Sasa hivi sio muda wa comment nyingi sana. Yeah, comment zitakuja wakati ujao.
Mambo yakaanza kuonekana. Sawa, Zaka, tuzungumzie wachezaji ambao kwenye timu ya taifa. Nadhani mnawafuatilia na nimeona kwenye mtandao wa kijamii timu ya taifa inavyokuwa inacheza na nyinyi mmekuwa mnaungana nao moja kwa moja, na Azam nadhani ndio miongoni mwa timu ambayo imetoa wachezaji wengi kwenye kikosi cha timu ya taifa na wanafanya vizuri. Nyie kama Azam mnajisikiaje kuona wachezaji wenu wanafanya vizuri? Idi Nado assist 2 mpaka sasa, Faisal Salum ndio usiseme balaa zito, kina Lusajo Mwaikenda, Msindo Pascali na wengineo, Sadun Sopu.
Ya, hiyo ndo nia ya Azam FC, kwa sababu tunataka kutoa mchango wetu kwa taifa. Sio tu leo tumekuwa na tabia hiyo miaka na miaka. Wakati Tanzania inafuzu kwa AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 40, 2019, tulikuwa na 80% ya wachezaji kwenye kikosi cha kuanzia mchakato wa kufuzu kuanzia mechi ya kwanza, ambayo mechi hiyo ya kwanza ilifanyikia Azam Complex.
Ndio. Yeah.
Umeona tulivyo na mchango hadi timu ilipofuzu na kwenda kwenye mashindano.
Yeah, yeah.
Wachezaji wake wale wote ukiwaangalia, ukiwahesabia wale, ni wachezaji ambao aidha walipata malezi yao ya mpira Azam FC, au walikuwa Azam FC wakati huo, au walipita Azam FC katika kipindi fulani cha maisha yao ya mpira.
Ndio.
80% tulikuwa nao kule. Kwa hiyo sisi kwetu hiyo ndio kitu ambacho tunaitaka, tucheze mpira lakini tuisaidie taifa letu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa, tukibaki hapo kwenye timu ya taifa Zaka, unaona nini kwenye mashindano msimu huu? Timu yetu ya taifa mechi 2 tumeshinda tayari na malengo tunasema kwamba libaki hapa nyumbani. Kwa namna ambavyo ulivyoona timu ya taifa sasa, tukitoka kwenye Azam twende katika kitaifa zaidi, kwa experience yako, ukongo wako ambao umeonyesha ama uko nao kwenye soka la hapa nchini Tanzania, unaizungumzaje Taifa Stars ya msimu huu?
Ya, mimi naridhishwa na kile ambacho wanafanya. Wanafanya kazi nzuri sana, spirit ni kubwa sana, ile nia ya kushinda ipo, na mpira unachezwa mzuri sana. So nadhani tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Tusijipe pressure, tunatamani kushinda ubingwa, CHAN ibaki nyumbani. Lakini tusiwe too obsessed kwa sababu itatutesa. Yeah, kwa tuache watu wacheze mpira wafurahie. Wacheze mpira wafurahie, washinde wafurahi kila mechi inavyoenda itakuwa hivyo. Nadhani mwisho wa mashindano tutakuja kuzungumza kitu cha tofauti, lakini so far timu inacheza vizuri sana na mimi nawapongeza sana wachezaji wote, sio tu Azam FC, wote kwenye timu ya taifa, kwa sababu hii ni timu ya taifa na tuweke taifa letu mbele.
Sawa, kwa yale matumaini ambayo tumekuwa nayo, umezungumza tusiende mbali sana, lakini unaona kuna chochote kitu tunaweza tukakipata msimu huu?
Ya, kwa namna tunavyocheza kwa sababu CHAN sio mashindano mapya. Tumekuwa tukiangalia kila wakati. Timu zinazoshinda hazichezi tofauti sana na hivyo. Yaani huwa ni details ndogo ndogo sana ambazo zinatofautisha timu bingwa na timu ambayo sio bingwa. Kitu ambacho nakiona kinafanyiwa kazi. Unafunga magoli dakika za mwisho, maana concentration iko mpaka mwisho, unafanya. Hiyo ni kitu ambacho kinakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kunani sana. Sisi tuamini kwamba timu yetu inafanya vizuri na inshallah tutakuwa na msimu mzuri wa mashindano ya CHAN na tukishinda ubingwa tushiriki pamoja.
Zaka, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Karibu tena Karatu.
Asante sana.
Sawa, bwana, huyo ni Zaka Zakazi, afisa habari ama mkuu wa kitengo cha idara ya habari na mawasiliano ndani ya Azam FC, ambaye tumezungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na kambi ya timu hii, lakini pia maendeleo ya timu kwa ujumla. Bila shaka umeweza kusikia kile ambacho umeweza kukizungumza. Cha kufanya zaidi, hakikisha kwamba una subscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo. Jina langu ni Norbert Ongoli, nyuma ya kamera alikuwepo Godwell Mbise. Endelea kubaki na sisi. Chao.